Mtazamaji, ndio mwanzo wa mambo hapa nchini, na Wakenya wameweza kusema kwamba hakuna kusarenda hadi mambo yaweze kurahisishwa hapa nchini. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya People's President Bwana Raila Amolo Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kutangaza maandamano mara tatu kuanzia wiki ijayo ya tarehe 17 Julai mwaka 2023. Ndio nasikia kwamba around hii mwanzo ni mwanzo wa mambo. Maandamano ya 7/7 pamoja na maandamano ya tarehe 12 Julai mwaka 2023 siku ya Jumatano ilikuwa tu ni kionjo jinsi ambavyo muungano wa Azimio umeweza kusema. Je, muungano huo umeweza kuongezea zaidi nini? Ni lini, ni siku gani hizi ambazo wameweza kutangazia Wakenya kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini? Karibu. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde mtazamaji, ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kwanza kabisa mtazamaji, wacha niweze kuchukua nafasi yangu murwa kabisa niweze kukushukuru kwa sababu bila wewe kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Sijui kama sauti yangu inasikika vizuri, wacha nitege hii kitu ikuwe sawa. Bila wewe mtazamaji, kitu hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana kabisa, na ikiwa bado wewe ni mgeni hapa na hujaweza kupiga subscription, tafadhali consider subscribing, alafu uweze kufanya nini? Uweze kubonyeza kengele hapo. Ukishabonyeza kengele utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kipindi ambapo tunaachia video na kunotify kwamba tumeweza kuweka video hapa katika kituo chako nambari moko cha Kenyan Media. Karibu. Na ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia eneo mtazamaji, tafadhali, eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya kuweza kufanya maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 Julai. Jogoo jogoo kidogo kidogo anawika. Unajua Christmas nayo inakaribia. Muungano huo sasa umeweza kujitokeza na kuweza kudokeza kwamba wameweza kutenga siku tatu kuanzia wiki ijayo, kuanzia wiki ijayo ya tarehe 17 mwezi wa Julai mwaka 2023 kuanza maandamano ya siku tatu hapa nchini hadi kipindi ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto ambaye siku hizi wanamuita kwamba ni Zakayo atakapoamua kushuka na kuweza kushusha kiburi kisha kuweza kuamua kuwafanyia Wakenya kazi. Umeona mtazamaji, maandamano ambayo yaliweza kufanyika jana na hivyo Raila hakuweza kujitokeza, wanasema kwamba yalikuwa kionjo. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa hapa, yule ambaye ni katibu wa chama cha ODM Bwana Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye ni kiongozi mmoja wa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba wameweza kutenga wao kama muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuanzia wiki ijayo watakuwa wanafanya maandamano siku tatu mfululizo hadi Rais William Samoei Ruto atakapoamua kushuka na kuweza kushusha kiburi. Wanasema kwamba Kenya Kwanza wanasema kwamba eti uchumi uliweza kuharibika, lakini wameweza kusema kwamba sasa ndio wanataka kuharibika hadi taxes ziweze kupunguzwa, ile bajeti ya mwaka 2023 iweze kuangaliwa pamoja na savers ziweze kufunguliwa. Jinsi ambavyo unaona mtazamaji hapo, Orange Democratic Movement ODM Secretary General Edwin Sifuna on Thursday, July 13th, hinted that Azimio la Umoja wa Kenya protests will be carried out for 3 days every week beginning Monday. Umeweza kuona mtazamaji, ameweza kusema kwamba maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya yatakuwa yanafanyika hapa nchini mara tatu, yani kwa siku tatu kwa kila wiki kuanzia wiki ijayo ya tarehe 17 Julai mwaka 2023. Mambo bado.
Mambo bado. Speaking during a talk show, Sifuna noted that plans were in high gear to hold the demonstrations for 3 days in a row. Day 1, Monday. Yani venye tunaanza tu wiki pap, Monday. Hii ni Jumapili, then Monday. Maandamano. Maandamano ya kupingana na utawala wa Ruto. Maandamano ya kupingana na bajeti. Maandamano ya kutaka servers ziweze kufunguliwa. Maandamano ya kutaka ajira kwa vijana. Umeona mtazamaji? Alafu akaweza kusema kwamba baada ya kufanya maandamano Monday, Tuesday maandamano. Yaani unamaliza Monday maandamano, mnakimbizana kimbikimbi na maafisa wa polisi hapa. Tuesday maandamano, Wednesday maandamano. Hebu sasa niambie mtazamaji, ikiwa imefuatiliza tu hivi Monday, Tuesday, Wednesday, Zakayo atatii. Umeona mtazamaji? Atatii. Kwa sababu niambie, kama wanasema eti kwamba kipindi cha maandamano Kenya hupoteza zaidi ya bilioni 20 ambazo ni za ushuru ambazo hazijaweza kukusanywa. Niambie sasa basi, Monday, Tuesday, Wednesday lazima atapunguza ushuru pamoja na aweze kuangalia hii bajeti ya trilioni 3.6 raundi hii. He added that the mass action will continue until President William Samoei Ruto heeds to the opposition's demand and repeals the Financial Act 2023, a move he termed as non-negotiable. Umeweza kusikia Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi ambaye ni katibu wa chama cha ODM. Unajua Edwin Sifuna akizungumza, hiyo ni kitu ambacho kimeweza kujadiliwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa sababu Edwin Sifuna ni katibu wa chama cha ODM na kila kitu ambacho kinajadiliwa lazima awepo, kwa sababu yeye ndiye anasimamia chama cha ODM. Umeona mtazamaji? Na waliweza kusema kwamba raundi hii maandamano si ya kujadiliwa, maandamano ni ya vitendo. Wao wanataka actions, wala sio nini, negotiations. Umeona mtazamaji? Nikiweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba from next week there will be 3 days straight of maandamano, Monday, Tuesday and Wednesday, until Ruto understands that people are suffering and repeals his law the same way he imposed it upon them, Sifuna stated. Bwana Sifuna, he added that the government consistently ignored the plight of many Kenyans who he insisted cannot afford basic goods due to high cost of living. Unajua sasa hivi mtazamaji wa Kenya, kuna unajua basic needs, hizi bidhaa za hizi muhimu kama unga, sukari, vitu kama hizo mtazamaji. Imagine mtoto mdogo, let's assume watoto wadogo ambao wapo nyumbani, tupo nao watoto wadogo. Mtoto mdogo unajua yeye hawezi akaunderstand kwamba eti sukari imeweza kupanda. Yeye kama ni uji wa wimbi anataka kunywa, anataka uji uwe na sukari. Kama ni chai, atakunywa chai ambayo iko na sukari. Mtoto aweza kajua kwamba uchumi umeweza kupanda, yeye anataka ugali, yeye anataka chakula, yeye anataka nini, yaani chakula aweze kutia kwa mdomo. So Mkenya wa kawaida sasa hivi ku afford hizo vitu ni ngumu. Kwa hivyo Bwana Sifuna anasema kwamba raundi hakuna negotiation until Bwana Ruto aweze kulower the cost of living. Nairobi Senator therefore advised President William Samoei Ruto to lower the cost of living or risk seeing Kenyans unite against his regime. Umeona? Ameweza kumwonya Ruto aweze kuconsider akufanya nini? Ya kusikiliza mahitaji ya Wakenya, aweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Na ulisikia baba akisema kwamba raundi hii maandamano si ya kuzungumza, maandamano ni ya vitendo. Umeona mtazamaji? So raundi hii hakuna nini? Hakuna kunegotiate eti oh, kuja tuende kwa meza ya bipartisan talks, sijui tuchukue mwezi mzima, Wakenya wakiendelea kuumia. Baba ameweza kusema kwamba Wakenya hawawezi endelea kuumia nikiwa. So wacha nichukue hii fursa, hata kama mimi sasa ni kiongozi wa opposition, niweze kuwatetea Wakenya. Ni kana kwamba Bwana Ruto Alienda kaketi chini kipindi ambapo aliweza kuchukua kura, akaenda kaketi chini, akasahau Wakenya, akasahau zile ajenda ambazo alikuwa anapeana kipindi cha kampeni. Ndio maana baba ameweza kuamua lazima aweze kumkumbusha. Sifuna's statement comes as Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga vowed to lead a third wave of protests and communicate the next course of action after he called off the Kamkunji rally. Unajua baba aliweza ku call off ama aliweza kuahirisha maandamano yake upande wa Kamkunji baada ya kuweza kuambiwa kwamba hapana, hao watu wamepanga goons wa kuue. Umeona? Akaweza kusema kwamba anaenda kutangaza siku ya maandamano. Siku za maandamano katikati hapa hivi. Na unajua Edwin Sifuna ni mtu ambaye ni wa karibu na Raila. Mtu ambaye ameweza kuchaguliwa kwamba ni katibu wa chama, lazima ukae karibu na kinara wa chama. So ameweza kufichua kile ambacho kimeweza kupangwa. According to Raila Odinga, he acted on reports of planned attack at the rally. In his speech, he accused the Kenya Kwanza regime of orchestrating the chaos by allegedly hiring goons to disrupt the mass action. Kile kitu ambacho nimeweza kukuambia, Bwana Raila Odinga ni mwerevu sana. Baba akisikia kitu mapema huwa anakifanyia kazi. Baba aliweza kusema kwamba aliweza kuahirisha maandamano yake ya Kamkunji baada ya kuweza kupata habari kwamba hawa watu wanataka kuja kukuua na waue wa Kenya, alafu blame iweze kuwekwa kwa muungano wa Azimio. Umeweza kuona? Akaona ni heri sasa aweze kuahirisha maandamano hayo. Akasema kwamba atakuja kupeana siku ambayo katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, super senator, ameweza kufanya nini? Ameweza kuidokeza. Na unajua yule akisema hivyo Raila ashapanga na timu yake ya Azimio la Umoja wa Kenya. Umeweza mtazamaji, umeweza kuchangamkiaje hii hatua ya Raila Odinga kuweza kutangaza siku tatu za maandamano ambazo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano? Unaamka kutoka hangover za weekendi, Monday maandamano, Tuesday maandamano, Wednesday maandamano. Unakubaliana nayo mtazamaji? Unakubaliana? So swali langu ambalo nakuuliza, huu unaona kwamba Raila aendelee na maandamano hadi kipindi ambapo Bwana Zakayo, Rais William Samoei Ruto atakapoamua kusikiliza mahitaji ya Wakenya, ama Raila alegeze maandamano? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi ili tuweze kupata hoja yako. Na kabla sijaweza kumaliza, kama kawaida yangu mtazamaji, kuna website ambayo baba ameweza kufungua ambayo inafahamika kama tumechoka.com. Unaenda ukitaka kuongezea sahihi yako kwenye website ama kwenye zile sign ambazo baba ameweza kukusanya, unaenda kwa page ya Raila Odinga Facebook. Kuna post ambayo ameweza kuipin ambayo iko na link ya Tumechoka, kwa sababu nikiweka hapa chini ukifinya haiendi through, sijui ni kwa sababu gani. Ikiwa kama unaelewa ni kwa sababu gani, unaweza ukaniambia hapo chini ili na mimi niweze kuchangia, niweze kuchangia kwa kuweza kuambia wafuasi wawili watatu waweze kuchangia kwa kuweza kusaini. Unaweza ukafika huko ama upande wa Facebook ama Twitter uweze kuangalia hiyo link. Cha msingi tu uweze kujaza jina, uweze kujaza eneo bunge ambalo unatoka, eneo wadi, kisha signature yako, na utakuwa umechangia kuweza kumtoa Bwana Rais William Samoei Ruto mamlakani, kwa sababu ameweza kukataa kabisa kuweza kutii na mahitaji ya Wakenya. Usicheze mbali na rejea na mengi.